Ukiwa na ndoto, iandike ndoto yako. Kuna watu ambao mnakuwa na ndoto, wazo lina expire. Ukitaka kufanya mambo duniani, usiwaze ukabakia nalo moyoni, ukalala kitandani, siku mbili lina expire. Ukipata wazo, mpe mtu mwenye mamlaka atakayekuuliza, uliwahi kuniambia jambo fulani, umelifanya? Uwe accountable somewhere. Wewe unakuwa na wazo, huna mtu ulimwambia ambao unakuwa accountable kwake. Kila wazo, sema nataka kujenga. Mwambie hata mke wako nataka kujenga. Mke wangu nina dream house. Unaanza lini? Nategemea kuanza mwaka kesho. Huna hata jero. Ili mke wako kila saa, hata kama ukilala anakufinya mgongoni, si ulisema unajenga? Uwe accountable. Hauwezi kwenda kwenye vision yoyote kimya kimya, na usiwe accountable kwa mtu ambaye ni mdogo kwako, hutapata msukumo. Uwe accountable kwa mtu ambaye very authoritative, anaweza kukuita akakuuliza, ulisema unafanya hiki na hiki, therefore uko wapi? Vinginevyo vimaono vyote vinakuwepo tu na vinakufaga, vinaisha, kama kiporo kinavyo expire, na maono mengi ya watu yana expire. Una vimaono vyako unajinongoneza mwenyewe, nitakuja, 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 mimi nitakuja, nitakuja chumbani. Toka nje, Mungu akuone. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Piga makofi anayeeleweka. Haleluya.